Makofi ya mwalimu wetu. Sasa mko tayari kuongeleshwa na kijana wa kujituma John Gitonga Mukunji? Wapi nduru ya Mheshimiwa Mukunji hapo tuongea? Mukunji, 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 Mukunji. Karibu sana mheshimiwa.
Thank you. Tuketi wenye tumesimama tafadhali. Very good. Hey. Bukore hoye. MTVC hoye. Ni jua imekuwa kali. Imekuwa kali sana. Sasa mkiona mbunge hapa bado mko na wasiwasi kweli? Bukore hoye. Bukore hoye. Mtetu hoye. Haya sawa sawa. Comrades power. Comrades power. Form ni kufanya nini? Form ni kufanya nini? So mwalimu mkuu na the deputies wetu, walimu wakuu wa shule jirani Mtetu na hii primary school ya Bukore, viongozi wale wako hapa, nimeona kuna rafiki yangu hapa pilot na waheshimiwa wengine, naona Baba Billy Mwangi pia ako hapa, timu yetu yote ya kujituma ya ofisi, wale wazazi wako hapa, wazazi hai, wazazi mpo? Naona mmekaa mbali sana, mngekaribia mheshimiwa waone ndio niweze kujua kama mko area. Na pia wale wanafunzi wote tuko na wao hapa. Mimi leo niko na furaha mingi sana kurejea hapa tena. I'm very happy to come back here. Whenever I come back here nakujanga na furaha kwa sababu there is always a new development wakati nakuja. Na leo nimefurahia sana kwanza kwa sababu nimeona mko na mwalimu mkuu mpya. Nataka kukukaribisha katika Manyatta. Na nimeona pia wanafunzi wanampenda sana. Wanafunzi, mnapenda mwalimu mkuu wenu? Wapi nduru na kelele ya mwalimu tafadhali? Na nimeona pia sura ya shule sasa imekuwa kwa mikono ya kina mama. Na mimi najua wakati umewekewa mikono ya kina mama unakuwaga katika mikono mzuri. Wengine kidogo ndio wanatuangusha, wengine kidogo wanatuangusha, lakini kina mama wanajua kutunza mashule na institution. Tafadhali pigieni hawa kina mama makofi, kwa sababu najua tutafanya kazi na wao pamoja. Na kukuja kwangu hapa leo ni shughuli ya maendeleo. Nimekuja hapa kwa shughuli ya maendeleo. Hii ni mojawapo ya shule ambazo wakati niliingia kwa uongozi niliichukulia kama mtoto yangu. Mimi niko na watoto wawili, mmoja anaitwa Zack, huyo mwingine anaitwa Eli, huyo mwingine anaitwa TVC, Manyatta Technical Institute ambayo hapa tuko nayo leo. Na kwa sababu ya hiyo, wakati nilifika hii shule kulikuwa na only 50 students. Only 50. Na nakumbuka tukiwa tumeketi hapa tukijiuliza, hii shule ambayo ni shule ya kufunza vijana maneno ya ufundi inakuwa aje na only 50 students? Na tukasema immediately, my first what I would call executive order ilikuwa lazima tuanzishe program ya kuhakikisha watoto wameanza kukuja hapa, na tukaanzisha scholarship program ambayo tulisukuma watoto 100 waweze kufika katika hii shule, ndiyo shule ikaanza kupanda, na by one year's time shule ilikuwa imetoka kutoka 50 student Ilikuwa karibu inagonga wanafunzi 500. Hiyo ni kazi na ni kazi mzuri. Na kutoka hapo bado tukaendelea kusupport hii shule. Na saa hizi kulingana na ile hesabu nimeambiwa na mwalimu, na najua kuna watoto wametoka, wamemaliza mtihani the other day wakatoka. Nimeambiwa saa hizi we have over 800 students katika Manyatta Technical. Na hiyo ni makofi mzuri kwa sababu ya hiyo kazi. Sasa wale watu wajaona matunda ya kazi, matunda ya kujituma, nataka kuwatangazia kwa sababu hapa kuna media, wakuje waone Manyatta Technical ndio waweze kujua kazi inafanyika. Siku ya mwisho nilikuja hapa, kulikuwa na taswishi na kulikuwa na shida kidogo, na nikajituma mimi mwenyewe. Nakumbuka tulikuwa hii area hapa na tukaketi na hao wanafunzi kwa muda mrefu wakinieleza maneno ambayo wangetaka ifanywe. Kitu ya kwanza ilikuwa imewakasirisha ni kwamba hawana madarasa. Naye mimi Mukunji ni nani? Mimi naye Mukunji ni nani? Teke teke iwezekanavyo. Executive order ingine ikatoka ikasema tuweke milioni 16 ya kujenga hii mjengo ambayo inaendelea hapa. Na leo nikifika hapa si ati mjengo inaanza, ni mjengo inaendelea. Na naona within no time tutakuwa tunaenda ghorofa ya pili. Nimeongea na contractor na nimeongea na watu yetu ya CDF. Nikasema hii mjengo isiende ghorofa moja, iende ghorofa mbili. Nataka vijana wakuwe wananionea wakiwa huko juu kabisa, ndio waweze kusoma vizuri. Na hapo tukipata 12 classes, hiyo ni kumaanisha tutakuwa na area enough ya kufanya kazi mingi. Pia hapo hapo kwa kujituma yangu nikasikia fununu. Unajua mimi nasemanga form ni kujituma. Nikaenda kule Nairobi nikaongea na watu wa ICT, nikawaambia waanzishe program ambayo imechukua hiyo jina yangu ya kujituma, wakaita Jitume Program. Hiyo jina msishangae ilitoka wapi? Ilitoka kwa Mukunji mwenyewe. Nikasema kama inaanza kwingine ianze pia hapa Manyatta. Nikaleta 50 computers ambazo ziko hapa juu, na nasikia vijana waendelea kusoma maneno ya kufanya kazi katika mtandao, ili watu wasifunzwe forex, wafunzwe maneno ya mtandao. Si ni sawa sawa? Na sasa nimesikia mmefunzwa, pia nimesikia kuna mtu aliletwa kutoka kwa ministry katika hiyo maneno. Na mimi nataka kuambia vijana, yes, tunasoma kazi za ufundi wa mikono, lakini hiyo kazi ya mtandao pia, ukisomea masonry unaingia hiyo darasa ya internet, ya kazi katika ufundi wa internet, ndio tuweze kuhakikisha ati hii ikikwama kukupea kazi, hii ingine itakufanyia na itakupea kazi. Na nitasema tena ya kwamba kuna 50 computers ambazo hazikuwa zimeletwa. Pia hizo nitaenda huko nijitume, tukuwe na kompyuta 100 ambazo zitaweza kutuhudumia vizuri. Hiyo ni maneno mzuri ama ni maneno mbaya? Hiyo kazi inaweza haiwezi? Wangapi wanasema hiyo kazi iendelee vile iko, vile iko, vile iko? Na unajua pia niliambiwa vitu mingi sana. Pia niliambiwa ya kwamba mastude wale comrades tuko nao hapa wanataka basi ya shule. Ni ukweli ama ni uongo? Lakini tukasema tunafanya hierarchy ya maneno. Tukasema tuanze na madarasa, tukimaliza madarasa the next project ni ile gari mrefu kabisa Scania ya Manyatta TVC ndio ikuwe sawa sawa. Na mimi naona mtaringa sana nyinyi. Mtaringa sana mkipata basi. Ama tukanyage kidogo. Tukajange ama tuachilie? Tuachilie. Sasa tumalize hii maneno ya pale ndio madarasa ikuwe sawa, ndio tuweze kuendelea mbele. And I also want to call upon the ministry.
Wakati sisi katika maneno ya NGCDF, wakati tunajituma kuwaletea infrastructure kama hii, tumeacha kazi kidogo sana kwa ministry. Na mimi nataka kusema it is a big shame that 10 years down the line, wakati tulianza hii mpango ya kupata TVET katika constituencies, bado tuko na shida ya equipping na kuhakikisha ziko na equipment za kufunza watoto yetu. The ministry must wake up and make sure that all the TVETs and including Manyatta imepewa equipment, imepewa stakabadhi zote ambazo zinafaa kuwa katika hii shule kwa maneno ya kufunza vijana wetu. Kama ni cosmetic, wapewe zile vitu zote za kujipodoa. Kama ni maneno ya masonry work, wacha wapewe toolboxes ndio waweze kuwa sawasawa. Na nataka bwana principal, madam principal, tafadhali with immediate effect, hii shule ya Manyatta nataka kuisupport ikuwe na driving school. Nataka Manyatta TVC ikuwe na driving school, itakuwa mojawapo ya special programs ambazo mnaleta huku, ndio pia muweze kutengeneza pesa katika maneno ya ufundi wa maneno ya barabara. Pia nipate dereva wa hii gari yangu kubwa kutoka hii shule, ndio tukue sawa sawa. Na warembo pia wasomee hiyo, si ndio? Mimi ningependa sana kukuwa na mrembo driver. Naweza kaa safi, si ndio? Kuwauliza, hii NGCDF tuilinde ama tuiachilie? Wangapi wanasema NGCDF isiende mahali? Kwa sababu wakati hao watu wanaongea wakichezea NGCDF, si ati shida yao ni kubwa, ni vile wanaona hiyo ndio the only fund ya serikali inafanya mashinani kukuwe na improvement. Ukiangalia huku uzunguke, hata naweza wapea nafasi mfunge macho, munionyeshe hata moja ya county government, mtafunga macho mpaka kesho bila kunionyesha mradi hata moja. Lakini ukipiga kona hapa, ukiangalia hii ni NGCDF, hii mjengo inaendelea hapa ni NGCDF. Umesikia watoto wakishukuru, tuliwatengenezea field ile upande ingine, na tumeweza kufanyia tumeweza kutengenezea ile shule ingine inapata maji ya kulima. Maji hizi vocational training institutes hizi zenye ziko under county imepata chini kutoka NGCDF. Mwenye anachezea NGCDF before aiuze, kutana na mtu hapo na mimi ili wasiguze hiyo pesa. Si ni sawa sawa? Na ningetaka hata nyinyi mnisaidie linda hiyo, because it is under threat. Wale watu waelewe. Wanasema hii pesa inaweza tumika corruption. Hii miradi yote unaona hapa, ukiweka inafanywa comparison Kenya mzima. Kenya mzima wana compare huyu akijenga mjengo ya 8 classes na mwingine Homa Bay anajenga, huwezi ongeza hata shilingi moja. Nimeona county government wakinunua wheelbarrow 1 million Kenya shillings, na ilikuwa kwa gazeti. NGCDF, the only amount unaweza tumia katika maneno ya administration is only 5% katika sheria. Nimesikia wengine kaunti zingine zinanunua mahindi ambayo inarefuka kama mgonji. Inarefuka inaenda juu lakini haitoi mahindi. Huwezi fanya hiyo mchezo. Kwa sababu before ufanye kitu kuna approvals kama 6 ili uweze kufanya kitu. Mimi nataka Kenya as a country lazima tufikirie. Kwa sababu we can't have a government ile inataka Wakenya wote wakuwe maskini ili mkiitwa mwalimu. Nimeona vijana wengi wamekusanyika, wameenda mpaka Nyeri, hata kutoka huku EMBU kusupport kijana mmoja. Hebu vijana wajipigie makofi bana. Heko kwa hiyo. Huyo kijana alikuwa na kutoka jana maisha yake imebadilika. Hata mimi nilituma mchango yangu huko, si ndio? Na wacheni niwaambie, lazima kama vijana tujitoe kwa ile maneno imekuwa ikinyanyasa sisi, maneno ya kukuja kupangwa, kuambiwa left right. Saa hii sisi ndiyo tunafaa kuamua nchi yetu inaendelea aje, na kama kuna mtu ambaye ana ignore vijana, naweza mwambia maneno yake imekwisha, aende nyumbani mapema ndiyo best. Si ni sawa sawa? Na ukiangalia mimi hata ofisi yangu inaonyesha nimetambua vijana. Ukiangalia ile kazi nafanya hapa, hii ni promise yenye nilitengeneza na I have kept it. Na nitaendelea ku keep promises zangu. Nimeongea zaidi maneno ya hii barabara, na hii barabara imekuwa taswishi kubwa kwa hii shule. Na unajua sometimes nakuwa mtu mpole sana. Nakuwa mtu mpole, watu wanaona kama mimi ni mchezo. Kulingana na sheria na ile pesa kila government inapewa, national government through KeRRA, county government. Hii barabara imetoka pale Kivwe, imekuja hivi ikawekwa lami kidogo na Wambora, ikaenda hivi ikatokea ile upande mwingine. Hii barabara is supposed to be maintained by the county government. Lakini mimi naye kwa uzuri yangu, wakati napata kitu kidogo nasukuma hapo, kwa sababu najua kuna vijana wanaishi hii area na wanafaa kuishi mzuri. Lakini nimefanya hiyo mpaka wakasahau barabara ni yao. Hata wanaanza kupanga vijana wagome, akina ule mzee hapa ameitwa sijui nani. Sasa mimi nataka kuwashauri, county government ilienda kotini ikanyoa sisi 10 billion Kenya shillings katika maneno ya barabara. Sababu gani hawajatengeneza hii barabara? I have no idea. Na waambiwa watengeneze barabara haraka iwezekanavyo, kwa sababu hiyo ni kazi yao. Ni sawa sawa? Kwa sababu mimi si mnaona pesa yangu kazi yenye inafanya? Si mnajua kwingine pia nafanya barabara kwenye zinafaa kufanywa? Lakini tutaendelea kusukuma, nikifanikiwa nipate kitu nitaweza kufanya hiyo kazi. Pia maneno ya mataa, kwa sababu ya insecurity, na hii area sasa imekuwa center of excellence kwa sababu ya hizo shule zote. Hii area yote county government is in charge ya kuweka mataa. It is important pia watafute waweke ili iweze kukua sawa sawa. Wakati mimi najenga madarasa na wanunulia nyinyi basi na hao washikilie hapo, ndio maneno yetu yote iende vizuri, na kila mtu afanye kazi yake. Ukathe kubai wa mundu arute wira wake na mundu akaruta wira wake, gutikorwo kwina kiuria, maundu mothe magakorwo mai sawa sawa. Lakini nikipata mahali naweza saidia, hata mimi nasaidia. But for the record it's important kusema hiyo is under county, maneno ya mataa ni county. Mimi ile maneno mnaweza niuliza ni maneno ya hii shule, na programu yangu mimi naiendesha vizuri na nitaendelea kuiendesha vizuri. Nimeona hapa wale watoto wamefanikiwa kupata bursaries ni watoto 357. Hiyo ni kumaanisha watoto wetu wameweza kufanikiwa in a good way, na kila mtoto I hope amepata message kama ulifanya application. Na kama hujapata message, make sure umeongea na mwalimu uconfirm kama uko kwa list. If there is any dispute, unatembea kwa ofisi pale Kibwe, niliweka ofisi hapo ndio tuweze kuhakikisha watu hawatembei mbali sana when they have an issue with matters to do with my office. Na unajua hii area yote M10 today hapa hii shule yenu, na mwalimu mkuu anajua tumeweka water pump na tumeweka pesa 1.1 million ya kuhakikisha tumepata hiyo pumping. Nataka tuharakishe ndio tuweze kufikisha hiyo maji, ndio uweze ku reduce school fees iende chini kabisa. Wazazi wanalipa kidogo kwa sababu unatengeneza pesa kutoka kwa shamba, si ni sawa sawa?
Lakini zaidi ya hayo, nataka kuwa promise hii shule nitaachana nayo wakati itakaa kama University of Nairobi. Tukimaliza hiyo mjengo tunakuja kufanya landscaping. Na mimi nataka hii area yote mtaangaliliwa na expert ajue cabros zitakuwa zinatoka wapi. Mkiingia ni cabros, nyasi inatengenezwa vizuri pale, uwanja ya kuchezea iko ile upande. Hapa najua mtakuwa mnacheza kama nyinyi. Ama ni aje? Sijeshi mtafurahia. Na hii shule ingine hapa nimeambiwa na mwalimu na amecheza kama yeye, ameambia watoto watunge poem haraka. Watoto wametunga poem ya kuomba maneno. Wameomba nimalizie uwanja, make sure umeandika proposal, na mmeomba choo za walimu kama nimesikia vizuri, si ndio? Hiyo kwanza uandike proposal leo, by next week nikuwe nayo. Walimu lazima wakuwe na choo zinaheshimika, kwa sababu mimi najua hiyo ni kazi muhimu. Sawa sawa. Na tukijua tukitengeneza basi ikikuja hapa sasa hii, hata hii watoto watakuwa sawa sawa. Wakitaka kwenda parliament wanaomba basi kutoka kwa hii shule, wanakuja parliament, tunakula na tunakunywa na wao chai huko bunge, si ndio? Zaidi ya hayo, mi naona leo niko na vijana wengi. Vijana mpo? Vijana mpo? Mimi nataka kuwashauri sasa. Kwanza kabisa, mimi ndiyo chairman wa vijana kule bunge. All the young members of parliament, I'm their chairman. Na leo kuna shughuli muhimu sana imeanzia, shughuli ya kuchukua kura. Kwa miaka miwili iliyopita, vijana wameenda katika streets kusema hii nchi haiendi vizuri. Vijana wamesukuma wa viongozi. Kwanza mkasema tuseme no to the finance bill. Si mlisema hivyo? Mlisema hivyo au mkusema? Mimi nilisikia tu peke yangu huku Embu, nikaenda nikasema no. Wengine wakasema yes, kwa sababu walikuwa wameambiwa na president waseme yes. Si ni kweli? Na mkakasirika sana, nchi mzima ilikuwa inachemka. Na ule mtu anaitwa Kitendawili akachukua hiyo advantage ili aweze kumaliza hiyo nguvu ya vijana, akaingia kwa serikali. Saa hii anakula nusu mkate. Mimi nataka kuambia vijana, in remembrance ya wale vijana walipoteza maisha yao in the street wakipigania haki ya vijana katika hii, mimi na kwa unyenyekevu, mjitume, mchukue, ndio tuweze kuchagua watu ambao watakiza sisi mwaka wa 2027. Kura yetu ndio yetu. Na kuna vijana wengi sana wananiambia wanataka kukua kwa uongozi. Kura kubwa kabisa Kenya hii, almost 35% ni vijana. Saa hii leo tuseme koje na vijana tunaweza kuchagua Mukunji kama rais. That. Lakini mimi ni ombi langu, tuchukue kura, tuchukue kura kwa wingi, na wacha watu ambao wanachezea sisi wajue tuko na kura na tunawangoja mwaka wa 2027, kwa sababu kura yetu ndiyo silaha yetu. Kulikuwa na tetesi ati Gen Z wanapangwa ndio watoe mtu kwa uongozi, ati wamtoe kwa mlango ya nyuma. Hapana, ile maneno tunataka ni vijana wachukue kura ndio tuweze kufanya democratic way ya kufukuza viongozi wabaya. Na mimi nilikuwa nasema kwanza, bunge ya kitaifa ile inaitwa National Parliament, Hapo ndio tunahitaji kufanya kazi zaidi. Tuhakikishe tumeweka vijana wengi huko waweze kuangalia maslahi ya vijana. Saa hii we are only 50 members of parliament as young people. Tungeweza kufikisha level ya 150 ama 200. Hata rais akileta ujinga tunaweza kuwa tumemuimpeach within no time. Lakini kama hakuna kura hatutaweza kuchukua hiyo hatua. Na ningeomba kama chairman wa Young Members of Parliament kuwasihi, kama umefikisha 18 years, chukua kura. Na uchukue kura yako na uiweke kwa mfuko. Hiyo kura utaitoa 2027 kuhakikisha wale watu wanatuona ujinga wametoka kwa uongozi. Na hiyo ndio ombi langu. Na mimi sitaki kuongea zaidi ya hapo juu ya muda. Najua hiyo jua imekuwa kali, lakini nataka kuambia asante kwa kunisikiza. Nataka tupewe nafasi sasa tupeane ile dummy check ya shule ya. Nataka kusema nitembee tena ama nisitembee? Niendelee kutembea hivi? Nitaendelea kushika Mukunji? Nipangia maneno mzuri. Mnapanga upgrade ama down? Upgrade, upgrade, upgrade. Sawa sawa, unajua kura mkichukua hiyo itakuwa rahisi, si ndio? Na wakati nilikuwa natembea hapa, hii area yetu hii, mimi naona tuko na a very graduation, na mimi naona graduation ni katika hii shule, na mimi mwalimu nasema usitishe macho mpaka graduation. Ukiweza kupata wale wamegraduate wakuje huku tena sherehe ya first graduation ya Manyatta itakuwa mzuri. Hiyo itakuwa, na tulete viongozi wote waweze kuwa mahali tuko, si ndio? Wale wanataka graduate, hii maneno ume license yako umeenda bila kuvaa gao. Sio? Kwa hiyo graduate mwalimu. Pigeni mwalimu amesema graduate. So, back to maneno hiyo. Haya, sawa sawa. So nataka student leader mwenye na huyu uchaguzi kwani hamjafanya bwana? Ako wapi? Wakati nilikuwa hapa walikuwa moto sana, walikuwa naomba kura. So sijui kwa nini hamkufanya uchaguzi. Mfanye ndio mkuwe kama other institutions, ndio? So hapa niko na check ya 1.7. Tumalize, nimeambiwa I recognize a few leaders wale tulikuja na wao. Wako wapi? Kama wewe ni kiongozi tafadhali kuja. Kujeni hapa. Karibieni. Mababili kuja. Ayubu hakuna mwingine anataka kiti na alikuwa na mimi. Si ndio? Si ndio? So dakika moja moja tafadhali. Nitakosea sana.
Tuwapea heshima ya kusema jambo. Tafadhali, one second.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Manyatta hoye! Comrades power! Mimi naitwa Kelvin Mugendi Murevi ama kijana MCA, the incoming MCA Ruguru Ngandore Ward. Vijana tusimame na vijana. Asanteni sana. God bless you.
Manyatta oye! Manyatta oye! Kwa majina mimi naitwa John Aremi Loithi na mimi ni pilot, nimefanya kazi na Kenya Airways. Tuko na mapilot hapa, si ndio? Mwaka wa 2027 nasimama kiti ya Senator Embu County na ni amuvoa na gitio mukunene muno ta aciari akwa na ta kimwana kianyu munyendere na mavoya tondu tugaga mundu marathime ndangika atia ndangirumika, si ni kweli? Koguo ndĩrenda tũmava mworwa mundu ni ũrĩkũ mukauga mundu ni hivi mworwa senator mundu ni Thoithi na senator ni pilot. Asanteni sana, Mungu awabariki na nawapenda sana. Thank you very much.
Hamjambo, assalamu alaikum. Mimi naitwa Macharia Mohamed. Mimi ni journalist, mwandishi wa habari. Si mngependa kuwa waandishi wa habari? Na mimi nauliza kiti ya senator Embu County. Na mheshimiwa, tumeona unajenga vizuri sana. Pia leta classes ya pilots. Hawa watoto wafanye pilot. My friend hapa ndo hivi aletwe hapa akiwa principal. Lakini wakati wa 2027 ukifika, Senator ni Macharia Mohamed. Karibuni sana, ninawapenda.
God is good. God is good all the time. Mimi naitwa Gerard na mimi ndiye baba Billy Mwangi. Yule kijana mliombea ama hamkuomba? Si mliomba? Mulienda hata mligoma. Mkasema hamsomi kama yeye hajatolewa na serikali pale alifichwa. Mimi nasema asante sana na nashukuru Bwana Mukunji sana sababu yeye alienda akaongoza mgomo huko town, biashara zote zikasimama, na akasema hatarudi bunge mpaka kijana afunguliwe. Alifunguliwa, hakufunguliwa? Alifunguliwa, hakufunguliwa? Sasa nataka muniambie na muongee ukweli. Mukunji, Mheshimiwa Mukunji, mimi nasema yeye ni one term. Mukunji ni one term. Ni one term sababu hatutamchagua MP tena. Mnataka tumchague nini? Tumchague nini? Tumchague nini? Ai, sisikii mkisema. Mnataka tumchague nini? Nini? Leo mwashe kura mutige kwaria na kanyua. Mwambie mwashe kura 2027 mucagure ndoe. Mucagure ndoe. Thank you.
Karibu Baba Billy achomewe hapa eh? Lakini unajua tunasema Mukunji ni upgrade. Si ndio? Mukunji ni upgrade ama si upgrade? Wangapi wanasema Mukunji ni upgrade, upgrade? Haya, so wapi overseer alikuwa anasema kitu?
Sasa nitaomba mheshimiwa sasa upokezwe hii dummy check, wewe pamoja na mwalimu, tusonge hapa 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 hapa. Na pia si nyinyi mavijana mko Instagram, mko Instagram, mko TikTok, mko TikTok. Si mheshimiwa amesema maneno ya kurejesta kama wapiga kura? Si nilikuwa nimewaambia maneno ya kurejesta kama wapiga kura? Mmefollow Mukunji pale TikTok. Si ni mzuri tusaidiane pia kuambia mavijana wajiandikishe kama wapiga kura. Nyinyi pia si ni mzuri mheshimiwa afanye maneno ya TikTok ya kura na nyinyi mkiwa hapo mlipo. Vijana wacha tumalize hii ya dummy check kwanza, tusonge nayo pale mheshimiwa. Where is the dummy check, Jefa? Tusonge nayo hapo karibu hapo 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 hapo, kwa sababu hiyo ni pesa yenu.
Wacha akaribia, naomba sasa tuamke, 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 tuamke na tusonge mbele kidogo. Hawa wana MTVC tusongeni hapa. Ukirai riu ni mathaa ma gukira, riu ni mathaa ma gukira na ni muciikarire muno. Wana MTVC, pesa ni yenyu, tukuje nyuma, tukuje nyuma, tukuje nyuma. So Manyatta MT, haraka haraka tuharakishe MTVC. Nakata kwa muno gire ingino. Tusonge huko nyuma, tusonge nyuma, tusonge nyuma, tusonge nyuma, tusonge nyuma. Haya MTVC. Wacha nione mikono, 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 mikono. Ya. Mumechoka ama simama hapo tu, ni mzuri mheshimiwa. Waachie baraka ya maombi.
Haya, sasa before tuombe, sawa sawa. Mimi nataka tuombe vijana wachukue kura, si ndio? Design ya Gen Z. Mko tayari? Nataka msichana mmoja na kijana mmoja. Alafu mimi niongee. Ako wapi? Haya, sawa. Wewe ndio utakuwa wa kwanza. Waambie vijana wachukue kura. Si ndio? Wapi kijana? Ako wapi? Haya, huyu kuja hapa karibu. Haya, sawa sawa. Na nyinyi mnasema sawa sawa. Mchoche kabisa. Wacha nisikie kwanza. Vijana wachukue kura. Hapana, mkono ndio muhimu. Si ndio? Tuchukue kura. Tuchukue kura.